Inawezekana umeshawahi kusikia usemi wa kwamba nabii hakubaliki kwao. Nikiwa nasoma, kuna mwalimu wangu alishawahi kusema nabii hakubaliki kwao. Nilimuuliza mwalimu, kwa nini unaniambia nabii hakubaliki kwao? Mwalimu alichonijibu ni kwamba kuna uwezekano mkubwa sana ukawa unafanya vitu vikubwa na wale watu wanaokuzunguka wasiamini kwamba kile kitu unachokifanya ni kikubwa, lakini mtu akikifanya kitu kama hicho hicho unachokifanya kutoka nje, watakiamini ni kikubwa, watakibeba na watakipa thamani. Na hali hii imeweza kuwakumba NavyKenzo. Ni kundi la muziki la Tanzania linalojulikana kama NavyKenzo, linalojumuisha wasanii wawili ambao ni wapenzi na ni wazazi pia. Na hapa tunamzungumzia Aika Kelvin Marele ambaye anafahamika kama Aika kwa jina la kisanii na Emmanuel Mkono ambaye anafahamika kama Nahreel kwa jina lake la kisanii. Baada ya kuachia albamu yao ya Hold Me Back ya mwaka 2015 na baadaye I Am ikimaanisha Above in a Minute ya mwaka 2017, waliweza kuzungumza katika kipindi cha Mkasi kupitia EATV. Nahreel alisema jina la albamu hiyo ya Above in a Minute lilichukuliwa kwenye moja kati ya mistari ya Aika kwenye moja kati ya nyimbo zao ambazo wameshawahi kuziimba na kuamua kufanya liwe jina la albamu yao. Lakini nawiwa sana nikukumbushe kuna kitu kitamu sana kuwahusu hawa marafiki zangu wawili Aika pamoja na Nahreel. Iko hivi, Aika na Nahreel moja kati ya watu wanaotizamwa na vijana wengi sana wa Tanzania kama mfano wa kuigwa kutokana na kapo yao imeweza kudumu kwa muda mrefu sana. Still hawajaweza kuoana. Imeweza kudumu takriban miaka zaidi ya miaka 6. Katika maisha ya Aika na Nahreel kuna kitu kinaitwa Chelewa. Chelewa ni wimbo ambao umewapa energy sana ya kuweza kutengeneza vitu vingine vingi na vikubwa sana katika maisha yao. Na katika wimbo wa Chelewa ni wimbo ambao mwanaume anamlalamikia mpenzi wake anayemchelewesha kumuoa, na mwanamke anamwambia sisi kwenye familia yetu kuna mila na desturi na mambo mengine ambayo inabidi ufuatilie kwanza ndio uweze kunioa. Binafsi yangu naweza nikasema wimbo huu ndio ulikuwa nuru ya matokeo ya leo hadi walipoweza kufikia kimuziki. Lakini kama ulikuwa ufahamu maana ya jina lao NavyKenzo, ni jina ambalo lina combination ya maneno mawili ambayo yana maana kubwa sana katika maisha yao. NavyKenzo ni maneno mawili ambapo kuna Navi na Kenzo. Navi ni neno la Kiingereza na la kawaida ambalo linamaanisha jeshi au army, kama kikundi fulani cha wapiganaji ambao maybe wanapigania haki ama wanapigania kitu fulani, na wao wakaamua kujiita Navi kama kundi lao la muziki ambalo wameamua kuingia vitani kupigana na muziki. Halafu Kenzo ni neno la Kijapani ambalo linamaanisha watu watatu wenye busara, na hivyo NavyKenzo ni jeshi la watu watatu. Lakini utajiuliza mbona wapo wawili hawa jamaa? Aika na Nahreel ni mmoja kati ya wasanii ambao wana historia tamu sana katika maisha yao ya kimuziki. Ipo siku tutakutana na NavyKenzo, kuna mengi sana ambayo utayafahamu kuhusiana na maisha yao, kuhusiana na kundi lao la Pawani lilivyoweza kuvunjika, lakini inasadikika eti sababu ya kuvurugana ni mapenzi. Mimi na wewe bado hatufahamu mengi kuhusiana na hawa jamaa. Endelea kuwa nasi, karibu siku yoyote tutapiga nao story, utafahamu mengi zaidi. Sasa sikiliza, habari njema ni kuwa tarehe 4 Septemba mwaka 2020 wataachia albamu yao ya tatu inayoenda kwa jina la The Story of African Mob, ambayo tayari imeshaanza kuwa pre-order tangu siku ya tarehe 31 Julai ya mwaka 2020. Na hii ni kwa sababu ili kuwapa nafasi mashabiki wao kuweza kuwa wa kwanza kusikiliza mzigo wao utakapoweza kuachiwa. Hadi kufikia sasa NavyKenzo wameachia album Tera katika mtandao wao wa YouTube kama album preview kuhusu ujio wa albamu wenyewe. Na kwa mujibu wa Nahreel ni kuwa wazo la mwanzo walitaka kutoa extended playlist, yani EP, lakini wakagundua itakuwa na nyimbo chache na ni kipindi kidogo hawajatoa wimbo wowote ule. Wakaona kwa nini wasiongeze ngoma ziwe nyingi ili kukata kiu ya mashabiki wao. Wakaamua kuachia ngoma ya Why Now ambayo video yake imefanywa Afrika ya Kusini katika jiji la Johannesburg na director Justin Campos. Na wameweza kuachia wimbo wa Why Now ni kwa sababu ndio wimbo wao pendwa kwenye albamu yao ya The Story of African Mob. Shukrani sana. By the name naitwa jimmygodfrey. Ili kuwa mtu wa kwanza kupata stori zetu na habari mbalimbali, tafadhali bonyeza alama nyekundu chini ya video hii imeandikwa subscribe, kisha bonyeza alama ya kengele. Panapo majaliwa tutaenjoy pamoja kupata habari na taarifa mbalimbali, bila kusahau stori zote za kimichezo na makala mbalimbali. Cha msingi, ingia katika mtandao wa YouTube, andika NavyKenzo ama bonyeza linki ambayo nimekuwekea katika description hapo chini ili kuweza kuitizama moja kwa moja album preview yao.